Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa, Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longolongo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Huyu unayemshuhudia hapa ndo kile kigoma cha Simba ukiwa unakisikia hata kama wapo kwao hatutawaacha salama. King Faida.
Yeah.
Bwana amebeba sana tayari.
Nimebeba zana nakwambia, jana wakati niko mazoezini kidogo nilikuwa nashindwa kujiachia. Sasa nimechukua ya kwa wao leo. Watakoma.
Hiyo yenyewe ya Morocco yenyewe.
Hii yenyewe ya Morocco hii. Naenda kuweka kwenye kispika changu.
Bwana
Umeona watakoma.
Mapema.
vifaa vyao na unaenda kuwaumizia wenyewe.
Naenda kuwaumizia wenyewe. Halafu maana kule kipindi kile tunaenda Nkana, wao walikuwa wanafanya hivi. Umeona? Sisi tukaambia mkija kwetu sisi tunachinja. Walitufuata mpaka hotelini. Hii maana yake nini? Naambia mkija kule ndo mtaijua.
Ndo mtajua. Bwana hatari sana. Bwana King Faida, jana mazoezini hivi ilikuwaje kwanza mpaka mkaenda kwenye mazoezi? Maana Waarabu wakaanza kujiuliza, au mbona shughuli ya mechi inaanzia mazoezini?
Na hii ni finali. Kwa hiyo finali lazima ujipange kila kitu, utie hamasa pande zote, na ndio maana tulienda kivile. Kwa hiyo walivyoenda vile wakapagaa kwanza, akatuzuia mlangoni.
Okay.
Vipi? Mbona vipi? Mazoea tunakujaga 10. Finally tumekuja zaidi ya 200 na kazi wanayo.
Finally. Bwana, wewe ni mara yako ya ngapi kuja nchi za, umezunguka na Simba nchi nyingi sana Afrika.
Sasa
Kuja huko Afrika Kaskazini mara yako ya ngapi?
hii ni mara yangu ya kwanza.
Hii mara yako ya kwanza. Haya, umetuandalia nini sasa leo? Maana yake ndo mara ya kwanza.
Nimeandaa mambo mapya ila tutapofika pale, yani mimi kwanza nina kaida kuendana na mchezo unavyoenda na mimi nazidi. Nazidi.
Sawa, Faida ngoja, kuna watu wanasema wewe Faida wewe waga wakali mchezo, hata wachezaji wa Simba wengine wajui. Yaani ukiwa pale wewe akili yako ishavurugika, ni Kigoma tu kile, yani ni kueuka tu pale. Ni kweli hujui wachezaji wa Simba?
Na wajua, na ndio maana ukaambiwa kuna yule nani anasema mziki hisia. Na mimi siwezi nikaimba kwa tweet, siangalii kabisa. Sababu gani? Unakuta nyimbo nyingine naimbia nani kawaua wewe Mpanzu. Umeona? Sasa nilionaje? Mimi lazima naangalia na huko ndo naenda na ile nani zangu za nyimbo.
Bwana, tupe ya Mpanzu kidogo. Tupe ya Mpanzu kidogo.
We nani kawaua baba Mpanzu huyo, nani atawaua leo Mpanzu, atawalaza mapema Mpanzu huyo, nadhani anaogopwa, Waarabu wamepagawa.
Mpanzu.
Mpanzu
Mpanzu.
Hatari.
huyo.
Sasa mfano ndo mmefungwa, inatokeaga moment mmefungwa. Mfano mlienda kana kule kitu mkawekwa. Mnakuwa kwenye hali gani ninyi ambaye mkiwa jukwani?
Yani kwamba ndio maana kuna nyimbo za huzuni na za furaha. Mimi huwa pale kwamba naimba nyimbo ya dua. Oh, Simba tuipende Simba, ado ado tunakuomba Mungu atatuja, ado ado tumuombe Mungu atatu.
Lakini sasa hiyo sasa mmewekwa, mmefungwa goli, ile furaha mliokuwa nayo mwanzo huwa inashuka. Mkiwa mnaendelea kuimba pale.
Yani kwamba hapo ndo lazima kuna manunguniko fulani. Ndio maana yani kwa lazima uimbe hiyo.
Alafu baada ya hapo mnaanza ndio.
Simba tuipende Simba. Hapo hapo umefungwa.
Sasa mmefungwa sasa hiyo.
Ado ado tumuombe Mungu atatujalia. Ado ado tumuombe Mungu atatujalia.
Likirudi sasa.
Hatari tena.
Likirudi goli hapo.
Likirudi afu mpo ugenini tunapigaje ile?
Ndio limerudi liko ugenini sasa.
Kwanza lazima ujue ile nyimbo ya asili ambayo mimi nilitoa, kwa sababu mimi nimeingia katika ku support Simba nikiwa niko mdogo, enzi ya Mchachu tukiwa na Mzee Saidi. Nadhani hata mtoto wake unaona Imadi tulivyokutaka sema Faida vipi? Nikamwambia ndugu yangu, sasa tunakumbuka zile enzi zetu za zamani, tumekutana, tuchukue kwanza nani tujinani, afu mtumie mzee, mwambie niko na Faida. Nakumbuka enzi zetu huko. Ndio maana kuna imbo niliimba kule, nilikuwa sababu tulikuwa tunaimba zamani, nikaa tuko kwenye ndege nikaimba tunapotaka sisi ni hapo tu, tunapotaka sisi ni hapo tu, tunapotaka sisi ni hapo tu, Simba kushinda.
Simba kushinda.
Hiyo hapo tu kwanza inawachanganya watu hiyo.
Bwana, hiyo nzuri.
Kwanza unasema unataka nini hapo tu hapo?
Alafu sasa ndo tunakuja ile kidedea. Oh, kidedea, wana Simba kidedea, tulicheze kidedea. Oh, nyimbo ya taifa hiyo.
Bwana, mimi King Faida naomba hapa tuko ugenini Morocco.
Hata kama tuko kwao hatutawaacha salama. Mimi naiomba ile ehe.
We hata kama wapo kwao, hata kama we nakwambia leo hatutawaacha salama, nasema leo hatutawaacha.
Hata kama wapo kwao, hata kama wapo kwao, hatutawaacha salama. Hapo inachinjwa hapo. Hapo inachinjwa hapo.
Inachinjwa hiyo.
Wana hatari sana.
Na unawaambia nini sasa?
Baadaye.
Kwanza mtuambie tangu umefika hapa Morocco na bendi lenu lile mmeingia nalo ndani, kuna fitna, kuna furugu, kuna heka heka zozote au amani imetawala?
Kwa sababu hapa sehemu tulokaa ni sehemu tulivu, ila tutavyoenda, kwa sababu jana tuliona action moja kwamba tunataka kuingia, wakataka kutuzuia. Sasa na leo tunajiandaa tena.
Lakini si mliingia na mzigo wenu?
Tumeingia, lakini kwanza walitia ambushi. Baada hapo walitia ambushi, tukarudi tukajipanga wenyewe baadaye.
Walipiga kwanza ambush. Akaja mzee Dalali. Dalali akafika. Lakini mkaingia.
Tukaingia.
Wakati mmeanza kupiga wakaanza kuwashuta makamera yao.
Wanachukua wamekuja na kidude chao, walizani tunakuja kumi kumi vile. Tuko 250 na kazako, wajipange.
Wana